Kuna rekodi ya taifa ya mita 200 imeshavunjwa, imekaa zaidi ya miaka 47. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kuandika hayo, tutakuja kulaumu tu siku serikali ikienda kuongeza nguvu. Yaani labda waziri aseme ngoja niende nikaongeze nguvu kwenye Commonwealth, au baraza likaongeze nguvu. Serikali imedandia baada ya kuona hapana, nani anagharamikia hizi timu? Yaani ukiona kwamba kuna serikali inatoa pongezi, inasema, ina support, tayari ishawekeza kuanzia gharama sio tu za kwenda kule kushiriki, lakini mpaka za mazoezi. Tulikuwa na Davis Cup hapa Brazzaville Congo ya tennis. Kila kitu imefanya serikali, gharama zote, hakuna mtu aliye kuandika. Na kuna mashindano mengine yanafanyika Cote d'Ivoire mwezi ujao ya tennis ya wanawake, serikali inagharamikia kila kitu including preparation za kwenda huko. Leo timu yetu ya taifa ya wanawake iliyopo Morocco, Twiga Stars, ikiingia mfano robo finali, na Mungu inshallah atasaidia, itaingia au nusu au ikienda kubeba kikombe, serikali ikionekana pale, au ilikuwa wapi siku zote? Kwa nani aloipeleka ile timu kule? Nani anagharamikia kule? Sasa iwe dhambi kwamba hii serikali hii iingie gharama ya kusafirisha timu, posho zao na kila kitu, lakini timu ikifanikiwa labda kwenda robo finali, ikionyesha kwamba inaendelea kuunga mkono kwa kuendelea kupeleka hamasa na kwa support, ni dhambi. Nataka niiweke vizuri. Nchi hizi zetu zinazoitwa zinazoendelea, ambazo zimefanya vizuri kwenye sekta ya michezo, ni zile ambazo kiongozi mkuu wa nchi awe na hiyo political will, utashi wa kisiasa kwenye hiyo sekta, hususan hii ya michezo. Tumeona, tuwe mfano mataifa mengi tu, mataifa unaosikia yanafanya vizuri kwenye sports wakati ule miaka ya nyuma, Daniel Arap Moi, Mungu amrahamu, rais wa Kenya, alikuwa anapenda sana sports, aliwekeza sana kwenye riadha. Ndio haya matunda mpaka leo Kenya wakija mpaka kwenye NBC Marathon wanachukua namba 1 mpaka 5. Na miaka ile Kenya ilikuwa ishikiki. Waliandaa mpaka All African Games mwaka 1987. Ni political will ya kiongozi mkuu wa nchi. 1996 ilibaki kidogo waandae AFCON tena peke yao. Kulikuwa na political will ya kiongozi mkuu wa nchi, anaelekeza pesa hizi ziende kugharamikia timu ya riadha, timu ya swimming. Wakishinda wale medali au wakifanya vizuri, wakiitwa na Ikulu au serikali kwa sababu inaenda kuongeza nguvu, serikali ilikuwa wapi siku zote? Nani kawaambia? Najua nyinyi kwamba timu ya taifa hizi inacheza huko Commonwealth. Najua timu iliyoko kule Morocco imegharamikiwa na serikali.